Hidden Traps. Hii ni Kona ya Vijana. Je, umewahi kujiuliza kwa nini baadhi ya watu hujikuta hawaridhiki na miili yao, mahusiano yao au hata uwezo wao? Wakati mwingine chanzo si maisha halisi, ni kile wanachokitazama mara kwa mara. Tatizo la pornography si picha pekee. Tatizo linaanza pale picha hizo zinapogeuka kuwa mwalimu wa maisha. Real check. Pornography imeundwa kwa lengo la kuvutia watazamaji na kuingiza faida ya kibiashara. Mara nyingi kinachoonekana si uhalisia wa maisha, bali ni skripti, uigizaji na mazingira yaliyopangwa. Lakini tatizo linatokea pale mtu anapoanza kuamini kuwa hicho ndicho kiwango cha kawaida cha maisha. Hapo ndipo huanza kujitokeza shinikizo la kuonekana kwa namna fulani, yaani body image pressure, shinikizo la kufikia viwango visivyo halisi vya mwonekano, shinikizo la kutaka kufanya kila kitu kama kinavyoonekana kwenye video na matarajio yasiyoendana na uhalisia wa mahusiano. Matokeo yake ni wengi kuanza kujiona hawatoshi, kujilinganisha na wengine na kupoteza kujiamini. Kumbuka, unachokiona kwenye skrini si lazima kiwe picha halisi ya maisha. Mwisho kabisa, kile unachokitazama kila siku taratibu kinaanza kujenga kile unachokiamini. Linda akili yako, linda mtazamo wako na linda thamani yako. Usiuharibu mwili wako, kujiamini kwako au mtazamo wako wa mahusiano kwa kutafuta approve ya watu au kuamini viwango visivyo vya uhalisia. Je, una maoni gani kuhusu mada hii? Andika kwenye comment hapo chini, nitafurahi kujibu maoni ya kila mmoja. Ukiona ujumbe huu una manufaa, usisahau kushare ili kuwafikia na wengine. Asante kwa kunisikiliza. Naitwa Sofia kutoka Hidden Gold Insight. Hii ni Hidden Traps.